Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa nilionayo leo ni taarifa ambazo zinapatikana ndani ya viunga vya Yanga Sports Club. Unaambia kwamba Yanga waibana Simba kote kote. Ni taarifa ambayo ina trend kwenye mitandao kwamba timu ya Young African imeibana Simba kote kote. Vinara wa ligi kuu ya Tanzania bara Yanga Sports Club wamewabana kote kote mabingwa watetezi wa ligi kuu na kombe la shirikisho Simba, kwa kuwa wazi kwamba wanahitaji kushinda kila sehemu. Yes, Yanga msimu huu wanataka kushinda kila sehemu ikiwemo kombe la ligi kuu lakini pia na kombe la shirikisho, na tukiangalia mabingwa watetezi ni wekundu wa Msimbazi Simba. Kwenye kombe la shirikisho Yanga imetinga hatua ya robo finali na inatarajiwa kumenyana na Geita Gold, na kwenye ligi Yanga ni namba 1 ikiwa na pointi 48 baada ya kucheza mechi 18. Mabingwa watetezi Simba wapo nafasi ya pili, wapo kwenye ligi wakiwa na pointi 37, wameachwa kwa jumla ya pointi 11. Kwenye kombe la shirikisho wapo hatua ya robo finali ambapo watacheza na Pamba FC. Akizungumza na Champion Jumatano, mkurugenzi wa mashindano ndani ya Yanga Thabit Kandoro alisema kuwa wanahitaji ushindi kwenye mashindano yote. Kwenye kombe la shirikisho tunajua kwamba tunacheza na Geita Gold, hilo lipo wazi na ni timu nzuri, lakini ambacho tunahitaji ni ushindi ili tuweze kusonga hatua inayofuata. Huku kwenye ligi pia lengo ni moja, kuweza kushinda mechi zote ili hilo tunafanya tuweze kutoa ubingwa. Hilo litafanya tuweze kutoa ubingwa. Hiyo, mashabiki wanazidi kuwa pamoja nasi, tunaamini kwamba kila kitu kitakuwa sawa, alisema Kandoro. Na ukiangalia mchezo kati ya Pamba na Simba robo finali kombe la shirikisho Azam Sports Federation Cup, lakini pia na mchezo kati ya Geita Gold na Yanga, mshindi wa mchezo wa Yanga kati ya Yanga na Geita Gold na mshindi kati ya Pamba na Simba watakutana nusu finali. So kama Yanga akishinda mchezo wake na Simba akishinda mchezo wake, basi moja kwa moja wataenda kukutana katika nusu finali ya kombe la shirikisho Azam Sports Federation Cup. Na mara ya mwisho Simba na Yanga kukutana katika nusu finali ya kombe la shirikisho la Azam ilikuwa ni tarehe 12 ya mwezi wa 7 2020, ambapo Simba waliibuka na ushindi wa magoli 4-1. So tutegemee kuona tena nusu finali nyingine kati ya Simba lakini pia na Yanga. Lakini pia tukiangalia kwa msimu uliopita Simba na Yanga zilikutana katika fainali ambazo zilifanyika mkoani Kigoma. Ilikuwa ni tarehe 25 ya mwezi wa 7, yes, kitu kama hicho, mwaka jana, mwaka 2021, ambapo Simba waliibuka na ushindi wa bao 1 na wakatwaa kombe hilo. Na sasa huenda kwa uwezekano mkubwa kama kila timu itashinda mchezo wake wa robo finali, yani Simba kushinda mchezo wake na Yanga kushinda mchezo wake, timu hizi zitakutana nusu finali. Unahisi ni timu gani itatinga finali? Basi ni yale yote ambayo Yanga wameyapanga kwamba ni kuhakikisha wanaibana Simba kila sehemu, wakikutana shirikisho ni kuhakikisha wanafika finali, na ambapo katika nusu finali kuna uwezekano wakakutana na Simba, lakini pia na ligi kuu wanao nia ya kutoa kombe, na ukiangalia ndio vinara wa ligi kuu. Unahisi ni kweli wameibana Simba pote pote, na ni kweli Yanga inaweza ikachukua makombe yote mbele ya Simba, yani kuchukua kombe la ligi kuu na shirikisho, yani Simba itoke patupu? Ni sehemu yako tu ya kujidai kwenye upande wa comment hapo kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa.